Allah awapenda wema amewasifia, na sisi kwa zote hima tutawalezea, ili tuweze simama kuyatarajia mapenzi yake karima, Ilahi jalia. Wamewaona Allah walowema kwa Allah, tusimame na Allah, tuseme insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mtazamaji wetu wapendwa, kwenye kipindi chetu hiki ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo basi twafaa kujilinda sote, tusiwe katika jumla ya wale wasiopendwa na Mwenyezi Mungu. Na tushukuru pia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kuwa hakutumia wanaochukiwa, sababu hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakupenda kulitumia neno kuchukia, katumia yuhib, anawapenda, wala yuhib, na hawapendi. Na kwa kweli si wale watu wanaopendwa ama wale watu wasiopendwa, ni vile vitendo na zile sifa na zile akhlaq na zile tabia. Hivyo basi leo tumzungumzia mmoja katika wale wasiopendwa na Allah, almu'tadin. Wala ta'tadu, Mwenyezi Mungu asema msifanye uadui. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya uadui. Imejirudia mara tatu aya hii katika Suratul Baqara na Suratul Maida na Suratul A'raf. Wenye kufanya uadui ni kina nani? Ni wale wanaozifanyia uadui nafsi kwa kuziudhi au kuadhibu nafsi au kuziua au kufanyia uadui mali kwa kuiba au kufanyia uadui heshima za watu kwa kuwasengenya na kuwazulia wasioyafanya. Yote haya yanaitwa ni uadui. Wewe ukimuona mwanadamu anapenda kuudhi wanadamu wenzake kwa ulimi wake, huyo ni adui. Ukiona mwanadamu anapenda kutesa wanadamu na kuadhibu na kuwaua, huyo ni adui. Ukiona mwanadamu anapenda kupora mali ya watu na kuiba pesa za watu, huyo ni adui. Hawa kwa ujumla wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi. Wala ta'tadu, msifanye uadui. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya uadui. Mwenyezi Mungu atulinde na sifa kama hii. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.